Maneno nikitamka. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walisikia nikisema miezi mitatu ya mwanzo kuna miujiza inakuja? Mmesikia ile miujiza hapa? HIV imeenda, contract amepewa na kuna nyingine yaja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee neno moja ambalo naitwa upenyo. Upenyo. Kizungu ni breakthrough. Bwana Yesu asifiwe. Breakthrough. Kitabu cha Torati. Torati kizungu inaitwa Torati. Deuteronomy. Wale wengine wazungu andika. Nimeuliza hivyo na sababu. Nimekuwa nikisoma vitabu Kiswahili, kuna wengine hawako vizuri Kiswahili. Bwana asifiwe. Upenyo kizungu ni breakthrough. Kumbukumbu ya Torati, Deuteronomy chapter 2 verse 1 to 7. Weka akili zako hapa upate ufahamu wa Roho Bwana nayo nena juu ya maisha yetu kuhusu neno hili upenyo ambao ni breakthrough. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ndipo tukageuka tukashika safari ya kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu kama alivyoniambia Bwana. Tukawa tukizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Geukeni upande wa kaskazini, nawe waagize watu uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa watu, uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao watawaogopa. Basi jiangalieni nafsi zenu sana, msitete nao, kwa maana sitawapa katika nchi yao kamwe, hata kiasi cha kukanyaga wayo wa miguu. Kwa kuwa nimempa Esau milima ya Seiri kuwa milki yake. Nunueni vyakula kwao kwa fedha mpate kula, na maji nayo nunueni kwao kwa fedha mpate kunywa. Kwa kuwa Bwana Mungu wako amekubariki, amebarikia katika kazi ya mkono wako. Umejua ulivyotembea katika jangwa kubwa hili miaka 40 hii. Alikuwa nawe Bwana Mungu wako, hukukosa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Neno upenyo ni sawasawa na kupenya. Neno breakthrough ni upenyo na ni sawasawa na kupenya. Tunaona kwamba mahali hapa panaleta neno upenyo, ambapo wana wa Israeli walikuwa wana safari wanaenda, lakini wakafikia mahali kwenye milima ambayo ilikuwa inaitwa milima ya Seiri. Wakawa wanazunguka kwa ile mlima ili ya kwamba wapate njia ya kuvuka waende. Lakini katika kuzunguka kwao walizunguka wakifikiria tu wamepata njia ya kuenda, wanajikuta wametokelezea mahali kwenye wameanzia safari. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile utoke hapa useme naenda huku, na ukienda ukifika pale ujipate ya kwamba uko hapa hapa bado. Na nipata vizuri hapa. Unaenda unasema ngoja nizunguke hii pulpit hapa ili niende kule. Lakini utakapozunguka ukienda pale unajipata umerudi hapa hapa. Wana wa Israeli ndivyo walivyozunguka milima hii ya Seiri. Lakini kila walipoenda wanajipata wamebaki pale pale. Hili jambo liliwatatiza maishani mwao. Yaani walikuwa hawaendi upana na mahali kwingine, wakienda wanajipata pale pale.
Na walimlilia Mungu. Mungu akanena akasema kwamba inatosha jinsi mlivyozunguka huu mlima wa Seiri, sasa geukeni. Njia ilikuwa hapo, lakini walikuwa hawaoni, imefungwa. Wanazunguka, wanapita, wanarudi pale pale. Lakini Bwana akawatolea njia, akamwambia sasa geukeni. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia geukeni, na walipogeuka hawakujipata wakitokelezea mahali kwenye wameanza. Walijipata njia zimefunguka, wanaenda na wakaendelea na safari yao. Ninaongea kuhusu upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maandiko mengine, kitabu cha Zekaria mlango wa kwanza mstari wa 18 mpaka wa 20, mistari miwili nitakuelezea hapa. Maandiko haya yanasema ya kwamba kulikuwa na pembe nne ambazo zilikuwa zimesimama katika anga hiyo. Watu wakijaribu kuinuka na kuenda, maandiko yanasema zile pembe zilikuwa zinafanya kazi. Pembe, tafsiri ya kitu kinaitwa pembe huwa ni utawala fulani. Unapoota pembe ujue umepewa utawala fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tena utawala wenye uhai, kwa sababu ile pembe inatokana na mnyama na mnyama ana roho. Sasa kulikuwa na pembe ambazo hizi hazikuwa ni nzuri, zilikuwa zinatawala. Na kutawala kwake ilikuwa ni kwamba zinazuia mtu asiinuke. Naongea kuhusu upenyo, nitakuelezea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuinuka kwenda zaidi ya hapo huwezi enda, kwa sababu lile lipembe liliinuliwa lihakikishe katika Yerusalemu na Yuda hakuna atakayeinuka hata mmoja. Sasa kama huwezi inuka, hauna upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pembe hii ilitawala mpaka watu walipomwomba Mungu, ndivyo malaika wa Bwana akaonyesha kwamba, akaonyesha zile pembe nne na akaonyesha na wafua chuma ambao walikuwa wanakuja kwa ajili ya kuziondoa zile pembe ili watu waweze kufunguliwa na maisha yao, kwa sababu walikuwa watu hawafungukiwi na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa hakuna mtu akufungukiwa na maisha. Kama ni kwa boma, ilikuwa mtu inabaki wote kwa level moja tena ya chini, maana lipembe linatawala ya kwamba hakuna mtu kuinuka hata mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ilikuwa ni watu kuweza kuzaa, wamefungwa wasipate kuzaa, kwa sababu lile pembe linatawala kuhakikisha hakuna atakayeinuka, wote wabaki level moja tena ya chini. Pembe hili litawala mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Yohana, cha Mathayo 21 mstari wa 2 mpaka wa 9. Ni maandiko haya ambayo nayajua, lakini nakuelezea hapo kuna neno linajitokeza ile ambayo nahubiri kuhusu upenyo. Maandiko yanasema Yesu alipokuwa anaelekea Yerusalemu, alipoona ule mji aliulilia. Aliulilia tena sana. Na katika hali hiyo akaona kuna punda amefungwa mahali. Akawaagiza wanafunzi wake kwamba enendeni mpaka kwenye kijiji kinawakabili. Kuna punda amefungwa hapo na mwana punda kwa hapo. Nendeni mkamfungue. Atakayewauliza mwambieni Bwana ana haja naye. Wanafunzi walienda wakafungua punda yule. Nataka tumulike huyu punda, alafu tuone neno upenyo mahali kwenye lajitokeza. Punda alikuwa amefungwa urefu wa kiasi fulani ya kamba, ambao alikuwa akitaka kuenda kukula malisho, anaenda kwa urefu wa kiasi cha nini? Ya kamba ambao amefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya hapo alikuwa hawezi enda. Labda kulikuwa na nyasi kule mbele, alikuwa anatamani na kuzifikiria kwamba nitaenda kuzikula zile nyasi, lakini akienda mwisho wa kamba amefika hapo, hajazifikiria zile kamba, hana upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu punda alikaa pale, lakini Yesu alikuwa na haja na huyu punda, akasema nendeni mkamfungue. Alipoenda kufunguliwa, nataka tuone ile kazi ilifanyika. Alipofunguliwa yule punda, Yesu alikuja akapanda juu ya punda. Tunajua punda ni mchafu na hakuna siku punda ataweza kupokelewa kwa heshima. Lakini alipofunguliwa akabeba Yesu, alitandikiwa maleso. Bwana Yesu asifiwe. Alitandikiwa maleso njiani, akaenda Huku watu wakiimba wakisema, Hosana mwana wa Daudi ajaye kwa jina la Bwana, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Wakaenda, yani alipewa heshima alipofunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Alipopewa heshima, ule muji ambao ulikuwa umeandikwa kwamba yote yaliyotabiriwa na manabii yanaenda kutimia hapo, punda aliingia kwenye huo mji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alibeba Yesu akafunguliwa kwenye kile kifungo, aliingia kwenye mji wa Yerusalemu na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Alipata upenyo wa kuingia Yerusalemu tena kwa heshima, kwa sababu amefunguliwa mipaka ya kamba ambayo ilikuwa imemfunga. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja na kupatia maandiko na kupatia mtu mmoja anaitwa Yabesi kwenye Nyakati wa Pili mlango wa 4 mstari miwili wa 9 na wa 10. Nyakati wa Pili inaitwaje Kizungu? Second Chronicle, ndio? Haya. Second Chronicle chapter 4 verse 9 to 10. Takuelezea. Huyu mtu anaitwa Yabesi alikuwa ni mtu ambaye ana heshima. Ana heshima na ana akili vizuri. Maandiko yanasema hili jina Yabesi, mamake mzazi alipomzaa alimpa jina Yabesi. Maana yake alimzaa kwa uchungu. Yabesi akatafuta jinsi atakavyoweza kufanikiwa katika maishani mwake akiwa hajui maana ya lile jina. Lakini akajipata kila mara atakapotaka kufanikiwa kwa mema anapambana na machungu. Bwana Yesu asifiwe. Anapambana na machungu, anapata shida. Alikuwa hajui kutoka utoto wake mpaka ukubwa, ana experience ya kupambana na machungu. Akaja akaanza kutafakari, akapata kujua kwamba jina linamzuia asipate kupenya kwenye mahitaji ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Linamzuia asiweze kupata nafasi ya kuingia kwenye hatima ya moyo wake. Upenyo ni sawasawa na kupenya, na ndio msingi halisi wa maisha ya mwanadamu, na ndio ambao unaweza kumfanya mtu akaenda mahali fulani. Na upenyo unaweza kuwa katika sehemu mbalimbali kwa maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Upenyo unaweza ukasimama kwako katika anga mbalimbali katika maisha, ama unaweza ukazuiliwa usipate upenyo kwa mambo mbalimbali. Number 1, jina, kama vile nilivyosema. Jina hili Yabesi lilimfanya asiweze kufungukiwa na maisha yake, kwa sababu lilikuwa linamaanisha machungu hilo jina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akitaka kufikiria mipango fulani ya kuendelea, akienda anakwama njiani, kwa sababu maana ya jina ni uchungu. Sasa hawezi kuenda zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba kwenye neno hili la jina ambavyo linapata shida, tukimulika maisha ya Ibrahimu, alikuwa kabla aitwe Ibrahimu alikuwa anaitwa Abraham. Sara alikuwa anaitwa Sarai. Na wote walioana kama vijana wakitarajia kupata mtoto wakiwa kwa boma lao, na waliomba Mungu wapate mtoto, hawapati mtoto. Na ikafikia wakati Mungu akasikia yale maombi, akaanza kusema, mwanangu, toka kule kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, kwa ukoo ndio namulika kwenye pointi hiyo. Akaambiwa toka kule kwenu uende mpaka nchi ambayo ninakwambia. Kuna kitu Mungu aliona kule kwao, ndio akamwambia ondoka kule kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamtenga na kwao. Kwa sababu gani? Kulikuwa na sababu. Ukoo ulikuwa na tabu, ukoo wa kina Abrahamu, akina Tera walikuwa na shida, na akina Sara nao walikuwa na shida ya kizazi. Sasa wameoana mahali pamoja kwenye kuna shida na anga ya hiyo inawatesa. Maombi alipofika, Bwana akamwambia tokeni kule kwenu mwende mpaka nchi ambayo nawaambia. Walipoenda wakiendelea kumlilia Mungu, wametoka kwao. Kumbuka step number 1, wakimlilia Mungu. Step number 2, Bwana akaona vizuizi kwa majina yao. Bwana Yesu asifiwe. Alipoona vizuizi kwa majina yao, Akaanza kuambia kwamba, akashuka akamwambia, hautaitwa tena Abrahamu bali utaitwa Ibrahimu. Mkeo Sarai hataitwa Sarai tena, ataitwa Sara. Hiyo process ya kubadilishwa majina ile iliyofuata step 3, wakaanza kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona upenyo kwenye kizazi na tunaona vile ambavyo Bwana alivyowakomboa hawa watu. Yesu kwenye Agano Jipya alikuja akasema kwamba hauwezi kuchukua divai mpya ukamimina kwenye kiriba kikukuu, kitapasuka na divai itamwaika. Ni sharti divai mpya imiminwe kwenye kiriba kipya, ndipo itaweza kusitirika. Alikuwa anaweza kuleta confirmation ya maandiko haya ya ukombozi kwanza, ndio mtu aweze kupokea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa analilia baraka, lakini kwao kuna mzuia. Jina nalo linamzuia, hawezi kupata upenyo. Kupenya ni kwamba ni kule kuingia. Kwa mfano, unatamani kujenga nyumba, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wewe si landlord, alafu unatamani kujenga nyumba uwe landlord. Sasa kama kwenu kunatawaliwa na maroho ya umasikini, yale maroho yatahakikisha hutapenya kwenye kuwa landlord, watakuzuia, hutapata upenyo wa kwenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi kuwe na ukombozi kwanza na kutenganishwa ndio uweze kupenya huko. Na hii process hii ya ukombozi, kuna wengi hupinga huduma ya ukombozi, lakini ukiangalia kwa maandiko unaipata wazi vile ambavyo ilifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jina na kwao, na kuna majina mengi mpaka leo unaweza ukayatafakari. Jina lina maana kubwa sana katika maisha mwa mtu, maana nzuri na mbaya. Jina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano jina Charo, Kahindi, Katana. Jaribu kwenda kwa bank, wale wenye wameajiriwa kwa bank, wale wanapambana na bank kuweka pesa kila kitu, kufungua account. Kaulize Charo nani hapo? Hutapata hata mmoja hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda kwa hardware ya muhimu, ukiuliza Charo kwa wapi, utaambiwa iko beba simiti inakuja. Charo kuja hapa haraka, atakuja na simiti huo anakuja. Wanapatikana huko. Ukienda kwenye wanalisha kondoo na ng'ombe, hutawakosa huko Charo. Bwana Yesu asifiwe. Ama naongea uongo, shao na Charo ameandikwa kwa bank. Lakini kwa hardware wako. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jina hilo lina maana. Ndio maana unaona mtu mmoja Yesu alipomwambia Petro, alimwambia, kwa sababu Petro alimfahamu Yesu. Yesu akamwambia, wewe Petro, wewe. Kwa sababu alimfahamu Yesu, akamwambia Petro, wewe ni jiwe, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo hata milango ya kuzimu haitawahi lishinda. Na tukiangalia maisha ya Petro wakati alipopewa lile jina likapewa maana kwamba ni jiwe, ni mwamba. Tunaona kwamba alipoanza kutumika katika mambo ya mbingu, kumtumikia Mungu, Petro na Paulo, watumishi wa Mungu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alihubiri, aliwahi kufungwa jela. Paulo alihubiri, aliwahi kuletewa shida. Alichapwa na kuvuliwa nguo kwenda sokoni, kuchapwa, kuaibishwa kabisa. Lakini Petro hakuwaiguswa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hilo jina lilikuwa halizuiliki. Ndio maana mtu anaitwa Peter, mchunguze maisha yake, ana misimamo mingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ana uhakika na kile anachokifanya. Ni wapole lakini wana uhakika na kile ambacho anachokifanya. Kwa sababu jina na ukoo. Ukiangalia mtu anaitwa Tabu, anaitwa Tabu, mwangalie maisha yake. Utaona utajiri hapo wala kufanikiwa. Utaona zile tabu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yabesi anaudhiwa kila mara, kumbe ni jina. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunaona upenyo unaweza ukazuilika tu kwa jina lako na kwa ukoo. Ukaona ufanikiwi, hupati upenyo, kila mipango utakayopanga haviwi, unazunguka tu mlima wa Seiri. Kumbe ni kwa sababu kuna kitu kinakuzuia usipate upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Uko vile ulivyo ni kwa sababu hujapata upenyo. Kengele wa ikifikia hiyo season ya kengele imepigwa, kwa mfano ya Krismasi, asifiwe Yesu. Kengele ya Krismasi ikipigwa ikifika, watu hawashikiki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kidogo anakuambia nenda mahali sitakuja kanisani. Wapi? Ah, kuna mahali nenda, kumbe yuenda marikiti. Yaani wanapigishwa kona. Bwana Yesu asifiwe. Kengele limepigwa. Sasa kama hakuna kuinamia kitu chengine ni hiyo sanamu.
Daniel alisema hakika sitawaabudu Mungu mwingine. Alichallenge yule mfalme, wakatupwa kwenye tundu la simba ambao aliachwa na njaa. Lakini akasema hata ukafanyaje. Na unaona kwamba Danieli aliwahi kutafsiri ndoto pale mpaka akaonekana huyu ni mtu mzuri sana. Lakini ilipofikia wakati wa masheria na masharti kutengenezeka, haikumsaza ile sheria Danieli. Aliambiwa lazima ufuate sheria. Lakini kwa sababu alikuwa na Mungu ndani yake, alisema hakika sitawahi. Na aliomba Mungu wake. Wakati watu wakinamia limiungu, aliomba Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Aliporushiwa ghadhabu ya kwamba kufe kwa simba, simba alifungwa vinywa, wanaona mtu mwingine tofauti. Akafichwa. Walienda katika shida mbalimbali mpaka mwisho akaambiwa warushwe kwenye tanuru ya moto. Walirushwa hiyo pigo hiyo. Wakarushwa watatu, wakaonekana wanne. Kabili Babiloni sarena. Wasema hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa isipokuwa ni wa Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani walipindua limiungu la Babiloni, akaabudiwa Mungu wa Danieli. Kuna mtu anaweza beba imani ya Mungu namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kubeba imani wakasema anaenda kufa mwangu. Kafungwa boma akaenda akalipua na kufa na watu wengi. Wanasema anaenda peponi wakifanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Danieli akafanya hivyo. Hivyo nasema kwamba kuna limiungu kaa kwa anga. Na likikaa linafanya kazi, lina supply spirits. Madhabahu ni system ya kiroho inayofanya kazi katika roho kuamrisha maroho. Na ile roho ikiingia ndani ya mtu, anaanza kuwa na tabia ambayo hakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikueleze spirit moja ambayo huwa inatawala kwa maisha ya watu. Ushawaiona watu wameoana wakiwa hawana kitu. Wanateseka, wateseke, wateseke, wateseke. Alafu anga zikija zikifunguka za kimaisha vizuri, unaona wanatengana. Ushaiona hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Wanatengana. Mama watu wamevumilia yule mzee kwa shida mpaka ameanza kufanikiwa, anamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hiyo spirit usimama ya kujiona kwamba wewe uko high classic wakati umeinuliwa. Kwanza wazee, asifiwe Yesu. Wazee akiona pesa zinakuja paka zinabaki, anaanza kujiona yule mke wake si type yake, atafuta mwingine. Kuna roho upenya kwenye hizo anga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati wa kutafuta mwana mzuri, lakini sikianza kuingia, anaanza kujiona ako high classic, mama amezeeka, anatafuta mtu mwingine. Hiyo roho inapenya kwenye anga hizo. Wakati watu wakianza kufanikiwa, kuna hiyo roho huwa inaingia hapo. Ndio maana unaona wengi wanakuwa na pesa, mwisho wa siku unaona anaoa bibi wawili wawili. Asifiwe Yesu. Shaiona hiyo? Huwa ni hizo maroho zinasimama kwenye hiyo anga. Na ndio maana unaona asipochunga hapo yule mzee, yule mama akisema nashika Mungu anaomba hivi, yule mzee anakorofishwa na kurudishwa chini. Wazee leo watafuta pesa kwa shida na mke wako yule yule. Ukifanikiwa usimwache. Asifiwe Yesu. Ukiwa mwanangu wa kiroho hapa mzee, ukifanikiwa leo na kuombea ufunguliwe na njia zikufunguke. Lakini unapofunguliwa, kamata mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Ole wako mwache wakati umefanikiwa alafu aje hapa kwangu na kushukisha chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atanisamehe kwa hiyo, lakini alinipa hiyo karama. Na nafyatua hiyo anga yako na kuteremsha chini. Ujue ya kwamba Bwana ndiye anaye zulu wafalme na kuinua watu. Vile amekuvumilia kwa shida, ukipata upenyo enda naye katika ule upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Mama nao ukivumilia mzee kwa shida, ukivumilia vile alivyo, ukianza kupata kazi nzuri, mama usione mzee si kitu. Maana mama nao wana mambo. Bwana asifiwe. Amepata kazi, mzee hana kazi, anataka kusema hivi nikulishe kila siku, nikulishe kila siku. Ole wako mzee anifuate na mbio umemfanya hivyo na kufyatulia risasi huko, ushukishwe chini pia na wewe. Bwana asifiwe. Maana mama ni wazuri wa kupokea neema ya Mungu, lakini wazuri kuachilia. Walimuona Yesu kimbele, lakini kuanguka wokovu namba 1. Asifiwe Yesu. Akikwazwa kidogo anaondoka. Bwanangu haokoki, wewe unamlilia haokoki. Chunga, akiokoka anaweza wewe ndo kaanguka, yeye bado amesimama. Wazee wana maamuzi tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Upenyo unaweza ukawa kwa ukoo, kwa maeneo, kwa mji, ukatawala. Na upenyo unaweza ukawa kwa madhabahu ya Mungu unayoabudu. Kuna watu wamekuwa na maisha mazuri wakaingia kwenye madhabahu za Mungu, hapo maisha yao yakateremka chini. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya Mungu ikiwa na neema, ukipenya hapo, anointing iliyo juu ya madhabahu inakuvaa. Kama vile mavazi ya Eliya ilivyobadili maisha ya Elisha, ndivyo nguvu za madhabahu badili maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana madhabahu ikiwa ina talaka, madhabahu ina bibi wawili wawili, alafu na wewe nawe umegongwa kule na Bwana, unaenda kwa madhabahu, pastor, bwanangu ameniacha, na madhabahu ina bibi wawili, nani atashauri mwenzake hapa? Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni shida mtu kupata ushauri kama madhabahu haina, imetawaliwa na hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa madhabahu ikiwa na nguvu, kwa kile kipindi unashiriki hapo, unaanza kuona mambo yanabadilika. Hiyo ni signal kuonyesha kwamba mahali ulipo uko mahali pasawa. Na kadri madhabahu inavyoinuka, navyo huwa maisha yako ndio inainuka hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati Mungu akifanya akirenew madhabahu yake, nawe unapokea neema fulani katika maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini madhabahu kama ilihangi katika anga, ukipenya hapo hata hilo neno utalisikia. Kitambo mpate mhubiri alikuwa anahubiri nini, ashamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Maana ataanza kule mwisho aje mwanzo. Huelewi ni topic gani. Ama ataje topic ya nguvu, lakini baadaye asome kitabu cha Musa. Aende story nyingine tofauti. Ule ufunuo hata upati kitu. Akianza kuhubiri unaanza unasinzia. Huwa hayo mahubiri anakuimbia lullaby. Unasikia kusinzia tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama pastor mmoja aliniambia kwamba mimi upata siku upata hivi hivi. Niliusomea. Kaambia afadhali wewe uliusomea. Kama elimu ya Mungu unaisomea, haya afadhali wewe. Ananiambia mbona unaniambia hivyo? Kaambia haya afadhali wewe. Elimu ya roho unaisomea. Somee kama itakuwa na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama madhabahu imefungwa katika anga, na maanisha kufungwa katika anga ni kwamba madhabahu niwe kuna wito wa Mungu mwenyewe ameita huyo mtumishi wake. Maana Mungu akikuita huwa ana mission na wewe na anajua mahali gani anakupeleka. Sasa hata kile cha kuongea atakupa uongee, na wale watakaofuatana na wewe wataenda na wewe wakifanikiwa kadri wanavyoendelea kufanikiwa. Bwana asifiwe. Lakini kama madhabahu ina ufukara, na ukiingia hapo kuna kazi, wafutwa kazi, maisha inaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Tumechangia vyombo hapa, tumewahi changia vyombo, tumechangia ibesisika, zimeletwa na Mungu kwa sababu amekaa katika hii anga ya madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Wanatumwa, anaongea, unaongea kitu anajisema mwenyewe. Basi niko na speaker pale, anakutajia pesa na anasema pesa nyingi, nikamwambia atakupatia 10,000, nipatie speaker niende naye. Nilimpatia 10,000 nikaja nayo. Tungi wa besi unapiga unasikia akili inayumba yumba hivi. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu madhabahu iko na neema. Kuna watu wako na miaka 7 katika huduma, bado wanakodisha vyombo, bado wako kwenye darasa la shule. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na miaka 2 sasa na miezi 6. Leo tumefika miezi 6. Miaka 2 na miezi 6. Hatukodishi vyombo, viko hapa na vimetulia. Bwana Yesu asifiwe. Na ikizidi sana tumepanda gari la kununua plot ya kanisa. Miaka 3 plot ya kanisa inanunuliwa. Asifiwe Yesu. Yesu ni mchawi wa wachawi. Bwana akikuita, Bwana Yesu asifiwe, barabara atainyosha yeye. Kile unachokitaka ukianza kuwaza anakileta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akikuita, wanaopingana na wewe ni kama wanashindana na ndovu. Kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu upenyo uko mara nyingi. Unajua hizi zinaitwa network za Safaricom na Airtel, unazijua? Kuna network mara ngapi? Mara 1 2 3 4, mara 4. Speed internet. Kuna ya 2G, 3G, 4G na 5G. Bwana Yesu asifiwe. Simu nazo kuna simu iko na RAM ya 2 na RAM ya 1. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwakisha data inawaka Internet speed ya 2G. Ile speed ya kudownload kitu. Ukichukua simu iko na RAM ya 4, iko na internet speed ya 4G, na simu iko na internet speed ya 2G, uweke credit ya 20 20, ununue bundles hapo, udownload nyimbo tu. Download hizi nyimbo. Kiwakisha data kale kasimu kanatumia internet ya 2G mpaka katakolea moto. Kanavuta anga na azimu, kanakolea moto. Ile nyingine ya 4G inafanya kuziteremsha na kuambia successful. Yule mwingine anaendelea kustruggle tu, ana struggle, ana struggle mpaka mwisho unasikia Safaricom message imekuja, twi, data bundles remaining 2 MBs. Bado wimbo haujadownloadiwa. Unanipata ufunuo hapo? Bwana Yesu asifiwe. 4G ni upenyo tofauti na 2G. Anayekaa katika anga ya 2G akiombea mtu apone, ataomba miaka 10 apone huyo. Ataomba mpaka atulie kama yule ndugu yake Chaledi wa mwanzo ambaye aliondoka hapa. Aliugua magonjwa ya ajabu ajabu, ulcers kwa mwili wote, mpaka sasa akaenda hospitali Kilifi Hospital pale ya serikali. Akapigwa picha akaambiwa huko ndani hakuna vidonda, maana alikuwa hawezi kula. Sasa yule mama Chaledi wangu hapa wakati huo akaniambia, Pastor, dada kwa hali mbaya sana kwa Malindi, nataka tumuombee. Nikamwambia ni sawa, tutamuombea. Kaanza kumuombea, nikamwambia nataka nikamuone huyu. Ilipigwa hivi haikuenda, lakini ikafikia mahali akawa amelipuka wazimu. Sasa akiweka chakula, akiwekewa mboga na sima, akiweka mkono kwa mboga hapo haondoi, amelipuka wazimu na kule hizo mboga tu. Amebaki hivyo pale hospitali. Akafika mahali akatolewa, ameshindikana. Sasa nikasema wacha niende nikamwombee. Kapangiwa safari, nikaenda nikamwombea. Nilipoenda pale kumwombea, ameshikwa na wazimu. Ule wazimu ulinyamaza mara hiyo hiyo, akawa mzima mpaka kaniescort. Bwana Yesu asifiwe. Aliporudi nyumbani, mzee wake alipokuja jioni ni mzima. Yule mzee wake anashikana na pastor wake sana. Akauliza, ameombewa na nani huyu? Akaambiwa ameombewa na mtumishi Tony wa Mtwapa. Akasema hapana. Akaenda akasema kwa pastor wake. Wakaanza kuniongelesha vibaya. Kwani kulikuwa hakuna mapasta huko mpaka nakuja kuombewa na huyu pastor? Mnatuaibisha mbona nyinyi? Bwana Yesu asifiwe. Waliposema vile, baada ya siku 3 yule mama ule ugonjwa ukamrudia tena mpaka wendo wazimu kabisa, akapelekwa hospitali. Wakasema hapana, yule pastor na bwanake na wazee wa kanisa wakaungana kikundi cha watu 20, wakafunga siku 21. Wakaomba, wakaomba, wakaomba mpaka siku 21 zikaisha. Wakasema Bwana amesikia maombi, na mama bado yuko vile vile. Asifiwe Yesu. Wakaenda mpaka mwisho, wakawa walikuwa bado wanaendelea kuongea wakisema hatutaki mapasta wa miujiza, wengine wameingia kwenye ulimwengu wa giza, hatutaki hao. Wakaambia sawa basi muombeeni. Zilisha siku 21, hali zinazidi kuwa mbaya zaidi, hata usiku anapiga nduru, anatembea akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika mahali hapo, yule mkwe akaanza kuongea na mkwe wake wa kiume, akamwambia yule pastor alikuja akaomba hapa, huyu mtu alifunguka. Mkaanza kumkashifu kashifu. Mumeomba mshamaliza siku 21 bado uko vile vile. Sasa si afadhali tumrudie yule. Niko tayari kuuza mbuzi akavunjiwe madhabahu. Yule mkwe na yule pastor wake hawakujibu kitu, akanyamaza. Hali zilipozidi, yule mama mkwe akaongea na mamake Fadhili, akamwambia mwambie pastor amwombee. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa alikuwa amefika hospitali tena mara nyingine Malindi, amelazwa, vidonda zimekuwa nyingi kwa system ya tumbo yake mpaka koo. Akafikia mahali sasa hawezi kula, anakunywa tu uji, mara anautapika. Anaambiwa ngoje si daktari wa wapi. Hapo ndo akanipigia simu. Waliponipigia simu nilikuwa niko kazini, lakini niko maombi ya siku 3 kavu. Ilikuwa ni siku ya 3 hiyo. Nikashika ile simu, ni mamake Fadhili akaniambia, Pastor, muombee dadangu ako hali mbaya zaidi. Achana na yale yote yenye alitokea. Maana alikuwa akitokea maneno akiongelewa ndio anaambia huyu. Achana na yale pastor, tumuombee tuangalie uhai wake. Nikamwambia uko naye hapo? Akasema niko naye. Nikamwambia weka simu loudspeaker, alafu mwekee hapo kwa masikio yake, maana amelazwa. Nikamwambia, akamuuliza mko wangapi? Akasema tuko 4. Nikamwambia nyote fungeni macho, mwache simu ikiwa loudspeaker, tuanze kuomba. Pendwa, niliomba pale, nikiendelea kuomba sijafika dakika moja nilisikia mtu akitapika.
Wakaongea, anatapika, nawasikia. Lakini mimi naendelea kukemea, naendelea kukorofisha zile nguvu za giza. Nikamwambia Yesu, kama kuna vidonda za kiuchawi ziko ndani ya mama, malaika wa Mungu gusa hili tumbo. Alitapika vibaya kabisa. Mpaka namaliza kuomba, shamaliza kutapika, fahamu zimerudi, ako mzima mzima kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ikabidi atolewe hospitali aende nyumbani. Alipoenda nyumbani, wale waliofunga siku 21 wakashindwa la kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Jiwe moja liliangusha. Bwana Yesu asifiwe. Jiwe moja liliangusha Goliati mwenye masifa yote, likaangusha. Wakaanza kutaniwa kwamba sasa mliomba siku 21 hakuna kitu kilifanyika. Yeye ameomba hata tumemgafulisha. Ameomba tu, huyu ni mzima. Mpendwa, mpaka nilienda nikamwangalia na macho yangu hivi, ni mzima mpaka leo. Nilienda nikaweka wakfu ile nyumba, mpaka leo ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya 2G na 4. Bwana akikupa breakthrough ya jambo, hauna haja kung'ang'ana. Utaenda step moja, itafanyika mengi makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Roho Mungu alinipa ndoto za ajabu ajabu. Hiki kitabu kimejaa ndoto, ndio maana nimeweka stapler hapa kukifunga funga, maana nimeandika ndoto 48. Na moja wapo ambao alinipatia Bwana alionyesha ndoto akaniambia, niliona nikitafuta network na chombo kama simu. Natafuta network wakati nimeanza huduma huko. Natafuta network kwa ndoto, network haishiki, inashika ikiachilia. Mpaka mwisho nikaenda nikapanda kwenye mlima. Nikawa na hali ya kutafuta area. Nilipofika pale kwenye mlima, network ikashika. Iliposhika nikaambiwa hauna haja aerial, imeshika vizuri hiyo. Naangalia inaonyesha video clear. Nikaamka. Hii inamaanisha kwamba utang'ang'ana, utang'ang'ana, lakini utakapopata breakthrough mambo yatasimama vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ilipotoka ndoto hiyo hivi juzi juzi mwaka jana, nikaonyeshwa ndoto ambayo naongea hii mifano nikikufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuonyeshwa ndoto, tumepanga foleni, kila mmoja ako na baiskeli yake, wachungaji wengi laini. Alafu kipenga ikapigwa. On marks, set, go. Kila mmoja anza kusokota baiskeli. Tukaanza kusokota baiskeli wachungaji, kila mmoja na mwili wake tofauti. Kila mmoja anasokota kivyake. Baiskeli zingine zinalia vitinge. Twi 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 twi, wanaenda na haziendi. Bwana asifiwe. Wanang'ang'ana, wengine wamechoka, tumbo zimefura ziko huku ni vitambi, baiskeli haziendi. Wanang'ang'ana, wanaenda mahali hakuna milima, lakini hawa wanang'ang'ana, baiskeli haziendi. Anasokota lakini kana kwamba breki za nyuma zimejifunga. Anang'ang'ana haiendi. Lakini mimi nikaonyeshwa anasokota mara moja tu, ilienda mpaka nikaenda mbali, nikasimama kaangalia. Wanakuja waking'ang'ana, wengine baiskeli zimeisha baridi. Asifiwe. Nilikuja nikamwambia hiyo ndoto hapa. Bwana Yesu asifiwe. Toka niote hiyo ndoto tukiwa kule, angalia mahali tumefikia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba Bwana anasema utafanya jambo moja, mambo yatafunguka kwa sababu amekupa upenyo. Umeelewa maana ya upenyo? Ukiwa na upenyo unafanya jambo kidogo tu, unapata kuenda, unaenda, unaenda, ukigusa ni kana kwamba ni mguso wa Mungu, inafunguka kwa sababu una upenyo. Lakini ukiwa hauna upenyo na maroho ya masikini, hata ukapewa milioni, kwanza unashikwa na wazimu. Asifiwe Yesu. Milioni ni nyingi. Kuna watu hawezi zuia hata 10,000. Akiwa nazo kwa mfuko hapa, atakaa na sekunde mbili amegusa. Anakonfamu kama ziko. Anaenda we, akikaa na wenzake ametulia, lakini mara hakuna nini? Anaangalia, anakonfamu kama ziko, anafikiria zimeibwa. Bwana Yesu asifiwe. Akiamka asubuhi, ho, naenda mahali fulani hapa nakuja. Naenda hapa na safari. Bwana Yesu asifiwe. Maana hana upenyo wa kuendelea. Akipewa 100,000 anaenda ukajiendeleze mwanangu, yeye kununua makochi, TV, ajaze kwa nyumba. Haya. Hana upenyo mtu huyu. Heri zilifungwa zikavunjwa vunjwa kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akupe upenyo katika maishani mwako, utembee vizuri. Unaona mtu kama alifungwa asipate 20,000, hata akipata 10 anazipoteza. Maana hana upenyo. Naongea jambo ambalo li hai, hata wewe linapita juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndivyo ilivyo. Ukipata madhabahu iko na 5G na 4G, hizi internet mbili huwa ni kubwa zaidi ambazo zina download.
Mapema tena sana. Huyu mama hapa alikuwa anafunga safari ya kugonjeka, amepelekwa Jocham. Jocham. Ametolewa Oasis anapelekwa Jocham last week. Alishuhudia. Anaenda Jocham. Hali imezidi, imeshindikana, Oasis anapelekwa Jocham. Amefika Golden Key akanipigia simu. Babangu mahali nilipo niko vibaya. Mpaka namsikia anaongea na hema. Nikasema okay. Unaenda wapi? Akaniambia naenda Jocham, nimefika Golden Key. Nikamuuliza, unaweza kunisikiza kama babangu? Akaniambia ndio maana nimekupigia simu. Nikamwambia turn around. Rudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia nenda mpaka nyumbani. Kuna duka hapo ndio ukachukue mafuta, anointing oil na chumvi, uende nyumbani ukajaze, weke kidogo tu glasi ya maji hapo, weke chumvi kidogo na mafuta, alafu nipigie simu niombe. Akatii akaenda. Alipofanya vile kanipigia simu nikaombea yale maji na mafuta na chumvi. Akasema Bwana, chumvi iliponya Jeriko, ilipona milele hiyo Jeriko kwa mtumishi wako Nabii Elisha. Na maji ni uhai, na mafuta yalifaa kwa wenye magonjwa kwa tumbo na ikaanza kuachiliwa. Na mafuta watu walianointiwa wakawe watu fulani. Akasema Bwana, natakasa haya, anapowatumia hii iwe bomb blast. Alipowatumia anasema alisikia vile anakunywa, alisikia dude linavuruta linashuka chini, vuru, vuru. Akapona instantly. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya Jocham ikafungwa. Sasa angepata wenye 2G bado maombi angeenda mpaka siku 20. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili upenyo ni kibali fulani katika maishani mwako. Bwana akikupa kibali katika maishani mwako, kila mahali utakapopenya hakuna mtu atakutangulia mbele yako. Ukiingia unaingia mtu mwingine tofauti. Yusufu alikuwa na kibali na watu walikuwa wanataka kumua ndugu zake wakitaka kumzima, lakini walishindwa maana alikuwa na upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anene na maisha yako yawe na upenyo, ukiingia uende bila kuzuiliwa kama Petro. Bwana Yesu asifiwe. Walipanga kumuua wakashindana, tusimuue. Yote ni kwamba alikuwa na upenyo kwenda mahali. Tumuuze. Alipofika kule akapata kibali kwa sababu ana upenyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo tunaona kitu kinaitwa upenyo ni kitu chengine cha maana. Lakini nakupatia suluhisho moja. Ubebe imani kwalo na maisha yako ifunguliwe kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 50 mpaka 53. Kama ulipewa neema ya kuokoka, Bwana alikutokezea akakupa kipawa cha wokovu mpaka leo umekaa hapa. Utambue kitu kinaitwa ujio wa Yesu na kifo cha Yesu kilikuwa na makusudi gani juu ya maisha yako. Maandiko hapo mahali anasema kwamba Yesu alipofikia mahali akaning'inia, amebeba dhambi, roho inalia, akapaza sauti akitaka kuachilia roho yake sasa itoke arudi kule kwa Baba. Maandiko yanasema kwamba alipolia hivyo aliachilia roho yake ghafla, akaanza kuenda. Maandiko yanasema alipokata ghafla, pazia la hekalu lilipasuka. Bwana Yesu asifiwe. Pazia la hekalu, maana pazia ni vizuizi zinazozuia mtu asione huko. Kama hapa tukikwambia kuna ukuta, kama wewe ni mgeni, utakubali tu hapa. Tukikwambia kuna ukuta huku chini kwa mawe na mgeni na huoni, nasema ni kweli huko. Kwa sababu gani? Pazia limezuia. Lakini tukipasua pazia unaona kila kitu. Sasa maandiko haya yanaleta uzito wa kwamba alipokata roho pazia lilipasuka, na si pazia peke yake. Maandiko yanasema hata makaburi yalipasuka. Wale waliokufa kwa dhuluma walifufuka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisulubishwa, na alipofanya roho katika kutoka ulimwenguni, ishara ya pazia kupasuka ilikuwa ni kila anayemwamini apate upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kile kiambazi, Paulo akasema kile kiambazi kilichozuia watu kiliondolewa kupitia kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umeokoka, kiri Yesu na umekiri Yesu leo, amini ya kwamba Yesu Kristo kwa kufa kwake pazia lilipasuka. Ni kwamba anga za wote wanaomwamini zilifunguliwa toka enzi hizo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama toka enzi hizo zilifunguliwa na sasa bado Tunavunja hizo pazia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini Mungu ya kwamba jinsi pazia la hekalu lilivyopasuka, yoyote alikuwa na uwezo wa kupita na kuingia. Unaamini kwamba ndivyo maisha yako kupitia kwa jina la Yesu ikafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa jina la Yesu maisha yako ifunguke. Maana jina la Yesu lilipotoka lilikuja kwa kusudi kwamba kila mmoja apate upenyo kwa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Amini Mungu tunapoenda kuomba kwamba Bwana akafungue maisha yako, akupe upenyo. Maana kuna wengine mliingia kwenye anga na ukatoka, ukatolewa kwa sababu hauna upenyo. Lakini jina la Yesu lilisababisha watu wapate upenyo, waingie. Ndio maana Yesu alisemaje? Mimi ndimi mlango, yeyote aingiaye kwa mimi ataingia na kutoka na atapata malisho. Bwana Yesu asifiwe. Maana anayeingia kwa jina la Yesu anapenya, hana kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Siwe kwa maisha yako hii, kupitia kwa jina la Yesu uingie kwenye biashara na biashara ikikubali. Bwana Yesu asifiwe. Uingie kwa ndoa, maana kuna vijana unatafuta hata angalau tu kuaprochiwa na ndugu, lakini haaprochiwi kwa sababu hana upenyo kwenye anga hiyo, alifungiwa. Umepata mchumba unampeleka nyumbani, akienda akitoka akienda ndio kabisa, wachawi wanamfanyia, yaani wanampulizia pumzi aende kabisa, wanakufunga usipenye kwenye hiyo anga. Bwana Yesu asifiwe. Naajiriwa kazi, ikifika wakati wa promotion anachukuliwa mwingine, wewe unaachwa. Yule mwanangu wa kiroho yuko hapo. Nyosha mkono. Nataka nitoe shuhuda wako. Nyosha mkono juu. Na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Weka chini. Amefanya kazi kibarua pale. Kuna watu walikuja wakampata hapo. Waliajiriwa, yeye akabaki vile vile. Kweli urongo? Haya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye amefungiwa hapo. Mtu anakuja juzi anakuwa promoted tayari, anaonekana yeye ndio kitu. Wewe uko hapo tu. Maana umefungiwa. Baba akiwa alikuwa mgema, alafu na wewe nawe umekuja umezaliwa kwenye huyu baba alikuwa mgema, umekuwa mkubwa, unaenda unaingia kwenye makampuni, unataka uwe operator wa mashine. Mgema na operator ni watu wawili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ushaona mtu anaingia kwa mashine, mashine inakataa. Kuna kijana mmoja jana nilikuwa nikimuuliza swali, nikamuuliza, wewe mbona nimekuchunguza kila ukiingia kwa mashine haiendi? Shida. Kijana, kama ulifungwa usiolewe, hii madhabahu ilioa na heshima. 2015 tarehe 28 tulioana na mama yenu kwa heshima. Mamangu ni shahidi hapa. Sije ukasema pasa hana pete ndio wako wana harusi. Pete si kitu. Tulioa na harusi tena na video. Huu pako vae vijana hapa. Hakuna kijana atakayeenda hapa chini hivi. Hakuna. Asifiwe Yesu. Nitaita Roho wa Mungu anayenishughulikia mambo yangu kila siku, avae maisha ya vijana, avae maisha ya mama ambaye bwanake amechukuliwa na mpango wa kando, mapigo itapigwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Wataletwa, tulia tu. Atakupigia simu akwambie na haja na wewe nikuone. Bwana Yesu asifiwe. Hivi utabaki hivi mpaka lini? Hapana, Bwana atende jambo. Bwana atende jambo. Unakaa ikifika jioni unalala na mawazo ujue uende wapi, mwingine ana enjoy kule. Hakika hata wa enjoy huyo. Huu mwaka huu. Asifiwe Yesu. Huu mwaka hawata enjoy. Roho wa Mungu atalipiza kisasi. Koti ya mbingu itaamua upewe haki yako. Labda Bwana awe hakuniita. Hata kama wanasikia sauti hii, wasubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeingia kwa ndoa ya mwenyewe, toka na mapema. Maana majipu itakupiga na magonjwa ya tumbo. Utasimama tu, ngoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye mwenye haki zote. Alisema anachukia divorce na mipango ya kando. Ibrahimu alipokuwa ame struggle na Sara mpaka amezaa, alipozaa akiwa amezaa na yule kijakazi, alipozaa na mke wake wa kwanza, Sara alimwambia Ibrahimu, mtoe huyu ajiri aondoke hapa, asichukue urithi wa mwanangu. Ibrahimu likamkuwa na mawazo, akawa na mawazo, ile jambo lilimtatiza akili. Lakini Bwana akamwambia katika maono, msikize mkeo. Nani? Sara. Na muondoe huyo. Akamuondoa asiwe mrithi. Bwana afanye hili jambo kwa maisha yako. Wale wanafikiria watarithi vitu wavikose. Bwana Yesu asifiwe.
Vitageuzwa, hawatavipata hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amini Mungu aliye. Taka twende katika maabudu. Roho wa Mungu afungue kila kifungo na kila kiambazi kilikowekwa juu ya maisha yako. Roho wa Mungu afanye msako, kila ambacho uliekewa usipite hapo. Tumepewa jina ambalo halina vizuizi, linapenya popote pale, linapenya popote pale. Yaani maisha yako vile imebadilika kuingia mahali hapa, hivyo ndo ngazi hivyo zimefunguliwa za kwenda mbele. Na ikiwa bado subiri. Yule mwanangu niliomba naye akamwambia subiri, utaajiriwa contract vizuri bila shida yote. Juzi alipowekewa mtego, alipokuja nyumbani nilimwambia kwamba vile amekuwekea mtego na mlikuwa mnangojea mwezi wa pili ndio mpewe hiyo contract, vile amekuwekea mtego ukakwepeshwa, hiyo contract ije kabla mwezi wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Si amesaini juzi. Bwana Yesu asifiwe. Bado wewe kama alikwambia mpaka mwezi wa tatu, inakuja kabla hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Funga macho yako tumwabudu Mungu. Yote ulimaliza yote msalabani,
Yote alimaliza yote msalabani.
yote ulimaliza Yesu msalabani,
Yote alimaliza yote msalabani.
kwa kupiga kwako ulimaliza yote msalabani,
Yote alimaliza yote msalabani.
yote ulimaliza yote msalabani,
Yote alimaliza yote msalabani.
yote ulimaliza Yesu msalabani,
Yote alimaliza yote msalabani.
yote ulimaliza Yesu msalabani,
Yote alimaliza yote msalabani.
yote ulimaliza yote msalabani,
Yote alimaliza yote msalabani.
yote ulimaliza Yesu Baba msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya msalaba inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya Kalvari inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu yaweza mambo yote.
Inaweza mambo yote.
Damu yaweza mambo yote.
Inaweza mambo yote.
Damu yaondoa laana zote.
Inaweza mambo yote.
Damu yaondoa uchawi wote.
Inaweza mambo yote.
Damu yaondoa laana zote.
Inaweza mambo yote.
Damu yaondoa laana zote. Damu
Inaweza mambo yote.
ya Yesu Iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu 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 ya Yesu, damu ya Kalvari inaondoa uchawi wote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu yaweza mambo yote.
Inaweza mambo yote.
Damu yaweza mambo yote. Damu
Inaweza mambo yote.
wanaheri wamtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
heri wamtumainio Bwana Yesu,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
heri wamtegemeao Bwana,
Wamtegemeao Bwana, heri wamtegemeao Bwana, watapata baraka.
heri wamtegemeao Bwana Yesu,
Wamtegemeao Bwana, heri wamtegemeao Bwana, watapata baraka.
watapata baraka jama,
Watapata baraka, watapata baraka, watapata baraka.
watapata amani jama,
Watapata amani, watapata amani, watapata amani.
watapata baraka jama.
Watapata baraka, watapata baraka, watapata baraka.
Enda mbele za Mungu, achilia moyo wako tu mbele za Mungu. Roho wa Mungu aliye hai na mwenye nguvu. Kuna viambazi vitaondolewa, kuna anga zitaondolewa. Ni ahadi ya Mungu ya kwamba upate upenyo kwa maisha haya. Si eti miaka imeenda, umri umeenda, bado hujafikia matamanio ya moyo wako. Bwana afanye msako kwa anga ya maisha yako, kila ambacho kilisimama kikaweza kufunga, Roho wa Mungu akihukumu. Umri unaenda, mipango imepanga, maono yako yote hakuna hata moja limepata kutimia. Ni kwa sababu kuna kiambazi kiliwekwa. Roho wa Mungu afanye msako, kila mpango uliotaka kutimia kwa maisha yako ukafungwa. Yeyote aliyehusika kufunga maisha yako, Bwana atembee afanye haki. Mwalike Roho Mtakatifu wa Mungu, mwalike Roho Mtakatifu wa Mungu. Haiwezekani umri unaenda na kile umetamani kukifanya ukifanye, kile ambacho umetamani kuapply ukipate kwa kazi upati, mipango imekuwa haieleweki. Bwana anayerejesha ujana uzee arejeshe maisha yako. Yule Mungu anayefanya msako aulize kuna nini angani, kama vile Danieli alivyoomba, malaika wa Mungu akamwonyesha kile ambacho kilikuwa kimesimama angani kuzuia mahitaji yake. Alikuwa analia na haoni jibu. Kumbe kuna falme lilikuwa limesimama kwa anga ambalo linazuia maombi yake, lakini alipoendelea kuomba, malaika wa vita alitumwa kuvunja huo ukuta, kuvunja huo ukuta, na hilo falme lilipisha njia. Bwana afanye msako kwa maisha yako. Mruhusu Bwana afanye msako kwa maisha yako. Mruhusu Bwana apenye kwa anga yako. Muulize Roho Bwana apenye, apenye kwa anga yako, apenye kwa anga yako. Kila siri ifichuliwe, kila ufalme umesimama ufichuliwe. Yale ambayo anainuka uelewe ni nini, Bwana yaweke wazi. Wale wamezuia mipango yako na kazi yako, Bwana wafichue.
Maishani mwako. Zama kama Danieli, zama kama Danieli, zama kama Danieli, na Bwana atume malaika wake ili ya kwamba kijulikane kile ambacho kilizuia. Ni nani aliyekuendea kinyume kwa maisha yako? Ni nani ambaye alienda kuinama mizimu juu ya maisha yako kwa ajili ya kufunga anga yako, kwa ajili ya kufunga ndugu zako na watoto wako, hata hawaeleweki. Kila mmoja amebaki level moja tu, hakuna anainuka. Bwana afichue hizo siri. Zama katika anga, zama katika anga. Mwalike Roho Mtakatifu wa Bwana, mwalike Roho Mtakatifu wa Bwana. Ikiwa ni mzazi wako alikufunga, Bwana akufungue. Ikiwa kuna anga iliwekwa kwa maishani mwako usifanikiwe, laana, karama za maneno zilizonenwa ili uteseke kwa maisha yako, Bwana afanye msako kama wakati wa Danieli. Malaika wa Bwana atumanishiwe, apenye kwenye anga yako. Umetamani maisha mazuri haviwi, maana kuna watu walisimama kufunga usiishi maisha mazuri, uishi kuteseka, kwa sababu kuna mlango umesimama. Iwe ni jina, Bwana anointi hilo jina lako, hicho kizuizi kishike moto, jinsi pazia la hekalu lilipopasuka kupitia kwa kifo cha Yesu, na kila ambacho kiliweza kufunga kafunguka, makaburi yakapasuka, waliokuwa wamekufa pasipo haki wakafufuka. Ndivyo pazia kwa maisha yako lipasuliwe, makaburi itolewe, heshima yako irudi, heshima yako irudi, heshima yako irudi, mipango yako ifufuliwe, mifupa mikavu iondolewe. Omba mbele za Mungu. Uwepo umetakasika kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, natakasa uwepo wa mahali hapa, hata hewa natakasa kwa damu ya Yesu, natakasa kwa damu ya Yesu, natakasa kwa nguvu za Mungu, natakasa kwa uwezo wako Jehova. Roho Mtakatifu wa Bwana, chukua nafasi, hewa yote, kila maroho imesimama kwa angani kuzuia ya kwamba watu wasiweze kufunguliwa. Enyi maroho, toka kwa anga. Enyi maroho mnaosimama kwa anga ili watu wa Mungu wasifunguliwe, upanga wa Roho Bwana upenye kwenye anga katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Neno litimize mapenzi ya Mungu, neno litimize mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu, anga ishike moto, malaika wa Bwana ushuke, uhukumu kila miungu. Wachawi wamekesha usiku na mchana wakitesa watoto wako mfalme, wakienda hawaoni njia. Bwana Yesu, uliahidi Baba, uliahidi Jehova, uliahidi Jehova, uliahidi Jehova, ambayo umeahidi mfalme, tena mchana wa leo anga ifunguke Jehova, anga ifunguke, majini chuma ulete, waliotumwa kwa mtu asiendelee, katika jina la Yesu aliye hai. Jini Subiani, jini Sumbawanga, jini Maruani, jini Mahaba, katika jina la Yesu ufungwe na nguvu za Mungu, ukamatwe na nguvu za Mungu. Uliyeshikilia kizazi kisiendelee, wewe ambao umeshikilia familia ile, wewe ambao umeshikilia watoto wale, katika jina la Yesu, enyi maroho kusimama kwa anga, toka kwa anga ya mtu yule. Vikosi vya wachawi, vikundi vya wachawi mnaotembelea watu wa Mungu kwenye ibada za Mungu ili muwafunge wasifunguliwe, katika jina la Yesu aliye hai, mchomeke na moto, mchomeke na moto, mchomeke na moto, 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 moto. Eti unawafunga wasifunguliwe katika ibada ya Mungu. Neno la Mungu ni upanga. Katwa, katwa, katwa. Ewe uliyeiba nyota ya mtu, unafunga eti umemwachilia ingie kwa ibada lakini asikombolewe. Utembelewe na moto wa Mungu, moto wa Mungu, moto wa Mungu, moto wa Mungu, kanisa zima, pembe ya kanisa, moto. Mumetumwa mwingie mahali hapa ili muzuie wasikombolewe, mushike moto, moto. Malaika wa vita awakamate, malaika wa vita awakamate, malaika.
Wa vita awakamate, awakamate, awakamate. Vita zianze, vita zianze, vita zianze katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu lipiza kisasi, Bwana Yesu lipiza kisasi. Kisasi kilipizwe, kisasi kilipizwe, kisasi kilipizwe. Mbingu iwapige popote kwenye mmetumwa, popote kwenye mmetumwa, popote kwenye mmetumwa. Hizo madhabahu zenu zivunjike, zivunjike. Madhabahu za uganga na uchawi, mizimu, maroho nyoka, katika jina la Yesu, toka, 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 toka kwa maisha ya mtu. Ng'oka, ng'oka. Haya magonjwa ameyaweka katika jina la Yesu, yatoke kwa tumbo ya mtu, yatoke kwa kizazi. Achilia hiyo familia, achilia hiyo familia, achilia hiyo familia, achilia hao watoto, waachilie, achilia hiyo ndoa ya mtu, achilia hiyo ndoa ya mtu, achilia hiyo ndoa ya mtu, achilia hiyo nyota ya mtu katika jina la Yesu. Hiyo nyota uiachilie, hiyo nyota uiachilie, hiyo nyota uiachilie, hiyo nyota uiachilie. Ninatangaza moto popote ulipoficha nyota ya mtu, moto ufike hapo, moto ufike hapo, moto ufike hapo. Nyota ambazo ulizificha kwenye chupa, chupa ivunjike, nyungu ivunjike, nyungu ivunjike, nyungu ivunjike, ivunjwe, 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 ivunjwe hiyo nyungu. Malaika wa mbingu, makerubi na maserafi, jeshi la malaika wa vita Mikaeli, kila nyungu ya mchawi ipigwe na moto. Nyundo ya mbingu ivunje hiyo nyungu. Jini uliyevaa mguu wa mtu utapike katika jina la Yesu, utapike. Rudini baharini, rudini baharini, rudini baharini katika jina la Yesu. Magonjwa ya tumbo, ewe uliyeshikilia kijana asiolewe, katika jina la Yesu, hizo vifungo zikatike, maagano yenu yavunjike, maagano yenu yavunjike. Punda afunguliwe, punda afunguliwe. Hiyo mipaka uliyomwekea ikatike hiyo mipaka, ikatike hiyo mipaka, ikatike hiyo mipaka. Roho ya vifo vya mapema ambazo mliziweka kwa familia ili ya kwamba akifikia umri fulani wafe, hilo jeneza lifungwe, lifungwe hilo jeneza, lifungwe hilo jeneza. Magonjwa ya HIV, magonjwa ya pressure, magonjwa ya arthritis, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kila aina, kansa, uvimbe, katika jina la Yesu, kifafa na pressure, katika jina la Yesu aliye hai. Ng'oka. Ndoto mbaya zinazosababishwa na ulimwengu wa giza uliounganishwa nao, magonjwa ya tumbo inayosababishwa na vyakula vilivyolishwa katika ndoto, katika jina la Yesu natangaza nguvu za Mungu zipige tumbo ya mtu ifunguke. Hiyo nyama ambayo ilitupwa kwako ing'oke, kwako ing'oke katika jina la Yesu aliye hai.
Nimeteseka mimi, nimeteseka mimi. Niache, niache mimi.
Msako ufanyike.
Niko mbali mimi.
Nyosha mikono yako juu, elekeza moyo wako mbele za Mungu aliye hai. Funga macho yako, malaika Bwana anatembea. Ni haki yako ufunguliwe. Eti hawezi pita hata hatua nyingine. Una roho ya biashara, lakini kumiliki biashara hauwezi. Bwana apige hicho kiambazi, Bwana apige. Ikiwa ni mikono yako, uganja wako ulitwaliwa ya kwamba kile utakachokishika hakieleweki, huo uganja usafishwe, usafishwe, mikono isafishwe, roho isafishwe.
Moto utembee kwa uganja, utembee kwa uganja, utembee kwa uganja. Malaika wa Mungu afanye utakaso katika jina la Yesu. Biashara ambazo zinaenda zinashuka chini, maana walifunga maisha yako na fedha zako wakazificha mahali, katika jina la Yesu aliye hai. Maroho ya mashilingi shilingi, ukishika pesa kubwa ni mashilingi shilingi. In the mighty name of Jesus. Toka umasikini, masikini uroho, uko nayo masikio, ng'oka kwa maisha ya mtu, ng'oka kwa maisha ya mtu, ng'oka kwa maisha ya mtu. Uliyeibiwa biashara ziregeshwe katika jina la Yesu. Upewe biashara yako, upewe biashara yako, upewe ndoa yako, upewe afya yako katika jina la Yesu. Upewe uzima. Nyota ya ndoa, nyota ya ndoa katika jina la Yesu aliye hai iregeshwe. Inafanyika, inafanyika, inafanyika. Mipango iliyouliwa inafufuliwa katika jina la Yesu. Eti wanasema tulienda mahali tukamfunga maana alituongelesha ujeuri. Roho Mtakatifu wa Bwana, vifunguliwe hizo vifungo, zifunguliwe, zifunguliwe. Eti ulimlea ndo maana unaamua mtese. Kwani wewe ni nani? Katika jina la Yesu aliye hai, funguliwa, funguliwa in the name of Jesus. Pia yeye ana haki ya kuishi, mwachilie. Madhabahu zako zimwachilie, madhabahu zako zimwachilie. Uchawi wako inaupiga kwa moto wa Mungu katika jina la Yesu, linaupiga kwa moto wa Mungu. Bwana Yesu, kizazi hiki kikombolewe kaskazini, mashariki na magharibi katika jina la Yesu. Kila runinga za wachawi zinazokutembelea kila mahali unapoenenda, wanafungua, wanakumulika, wanakufata katika jina la Yesu aliye hai. Hizo runinga zipasuke, kioo cha mchawi kipasuke. Waliokufunga wafungwe sasa, wafungwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe shetani, demoni walaya, magonjwa ya kimapepo niamurisha atoke kwa mili ya watu. Tokeni, tokeni mwende, tokeni. Hiyo mikoba unayotaka kupewa ya uchawi na itenganisha kaskazini na magharibi, eti ya kwamba somo huyu alikuwa mchawi, ndivyo walikufa, wanataka hiyo mikoba ikufuate wewe. In the mighty name of Jesus, hiyo mikoba ishike moto, ishike moto ya mikoba, ishike moto ya mikoba.
Wananiua, wananiua. Fungua, fungua, wananiua. Wananiua, fungua.
Madhabahu za ukoo za kutofanikiwa, za kutokuwa na elimu, katika jina la Yesu.
Unaniua mimi.
Familia ya ukoo haikuwa na elimu, imefikia mahali wamefunga elimu.
Unaniua.
Roho hiyo imeinuka kwa watoto, wamepewa ubongo wa akili katika jina la Yesu aliye hai. Hicho kisulisuli na kiambazi ambacho kimefunga mtoto elimu isiingie katika jina la Yesu aliye hai. In the mighty name of Jesus, akili zifunguliwe, akili zifunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Akili za watoto zifunguliwe. Kila uchawi unaoning'inia kwa watoto upigwe na moto wa Mungu aliye hai. Fungua moyo wako, inatendeka, inatendeka. Kila roho iliyokuwinda, kila maisha ambayo yamekumulika, ambayo umevishwa nayo, unajaribu kutembea, unaona anga haziwi, kila mpango unapanga inafungwa katika jina la Yesu, inafunguliwa, inafunguliwa. Maisha ya mifupa mikavu, Bwana akamwambia nabii Ezekieli ya kwamba itabirie ya kwamba mifupa iwe jeshi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Uamsho wa mifupa mikavu, biashara ya mifupa mikavu yake, maisha ya mifupa mikavu yake kwa jina la Bwana iamke. Kila laana Asante Roho Mungu aliye hai. Yule mchawi anayekuwinda kazini, kila mara anakuwinda tu pale kazini, katika jina la Yesu anakufatafata katika jina la Yesu aliye hai. Huo uchawi uishiwe na nguvu, uishiwe na nguvu huo uchawi. Uchawi uishiwe na nguvu. Madhabahu ya Mungu ishike moto, ishike moto madhabahu ya Mungu. Hili ni pigo lililotoa wana wa Israeli Misri, pigo la mwisho ambalo Farao hakuweza kulizuia. Hilo pigo, ninatuma pigo, ninatuma pigo ambalo limezuia. Pigo lipige kila ambacho kimezuia usipenye katika maishani mwako. Yule ambaye amezuia usipenye, apigwe na hilo pigo, apigwe na hilo pigo la tisa katika jina la Yesu, apigwe na hilo pigo. Iwe ni magonjwa, iwe ni tabu na mateso, hilo pigo lipige, hilo pigo lipige, lipige hilo pigo, lipige hilo pigo. Maisha ifunguliwe, ujana ufunguliwe, ndoa ifunguliwe, maisha yafunguke, biashara zifunguke katika jina la Yesu aliye hai. Nyota zifunguke, safari za nje zifunguke, zifunguliwe, zifunguliwe. Passport iliyofichwa kwa mizimu itolewe, itolewe, itolewe. Uchawi kwa miguu na mikono ufunguliwe katika jina la Yesu. Kusanyeni virago vyenu mwende. Inua mikono yako juu, funga macho yako, kiri imani katika jina la Yesu aliye hai. Ninaachilia kufunguliwa kwa maisha yako kuanzia sasa. Naachilia kufunguliwa kwa maisha yako kuanzia sasa. Roho yako isizimie bila kuona maisha yakifunguliwa. Pokea kibali cha Yesu aliye hai. Bwana Yesu, neema iliyo juu ya madhabahu yako hii kwa miaka miwili na nusu hii, neema inayotembea, neema magari na farasi waliobeba madhabahu hii, malaika wa Bwana, hiyo neema itue kwa maisha ya mtu in the mighty name of Jesus. Funguliwa maisha yako, funguliwa maisha yako, funguliwa maisha yako, funguliwa maisha yako, funguliwa maisha yako. Historia zibadilike, historia zibadilike, majina ibadilike, magonjwa ihame, upewe jina jingine. Pokea hatima ya moyo wako, pokea nguvu za Bwana zisizozuilika katika jina la Yesu aliye hai. Pokea promotion in the mighty name of Jesus. Natangaza mwaka uliokubaliwa na Bwana wa kujibiwa kila sugu maishani mwako, na wakati wa Bwana aliyoutenga na kuazimia, na ndiyo sasa kufungua kila aliyefungwa na kuwekwa huru. Yesu unaishi na kutawala. Neema, neema isiyo ya kawaida ivae wana hawa, ivae. Kiri Roho Mtakatifu inatendeka, inatendeka. Bwana akupe jina tofauti in the name of Jesus. Ninatangaza roho wa miujiza atende kazi kwa maisha ya wana hawa. Natangaza roho wa miujiza, mfalme wa falme, maisha ibadilike kimiujiza, hali za mtu zibadilike kimiujiza in the name of Jesus, in the name of Jesus. Vikwa muujiza in the name of Jesus. Pokea muujiza wa Bwana aliye hai in Jesus mighty name. Thank you Holy Spirit. Thank you Jehovah. Thank you Mfalme wa falme uliye hai na mwenye nguvu zote. Falme ni zako, utukufu ni wako milele. Unayoyatenda ni ajabu, hakuna wa kulinganisha na wewe. Malaika wa Mungu mwenye nguvu,